Ni saa 12 kamili Afrika ya Kati, saa 1 asubuhi Afrika Mashariki. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga nikiwa Nairobi.
Hujambo msikilizaji, na mimi ni Ann Ngugi nikiwa eneo la Mlima Kenya.
Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Marekani yaitaka Uchina kutozidisha mvutano baada ya China kujiandaa kuanza mfululizo wa mazoezi makubwa ya kijeshi karibu na Taiwan kujibu ziara ya Nancy Pelosi.
We're not going to be intimidated by the threats. There's no reason whatsoever for Beijing to amp up the tension, to escalate things, and to turn this into some sort of a military event.
ni siku 4 tu za salia kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Leo tunamulika taifa hilo linavyokabiliana na ukosefu wa ajira.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani.
Ni bendi ya Kenya The Mushrooms yatimiza miaka 50 katika uga wa mziki.
Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam.
Nam, shukran Martha Saranga. China inajiandaa kuanza mfululizo wa mazoezi makubwa ya kijeshi angani na baharini karibu na Taiwan kujibu ziara ya spika wa bunge la wawakilishi wa Marekani Nancy Pelosi kwenye kisiwa hicho. Mazoezi hayo yanafanyika katika baadhi ya njia za maji zenye shughuli nyingi zaidi duniani. China imekasirishwa na ziara ya Bi Pelosi kuunga mkono demokrasia inayojitawala ambayo Beijing inachukulia Taiwan kama eneo lililojitenga. Akizungumza na BBC, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani John Kirby alitaka Beijing kutozidisha mvutano. Huku hayo yakijiri, Nancy Pelosi sasa amewasili Korea Kusini ambapo atakutana na spika wa bunge la nchi hiyo Kim Jin-pyong, ambapo wanatarajiwa kujadili kuhusu usalama katika eneo hilo la Indo-Pacific pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amekaribisha ziara hiyo ya spika huyo bunge la Marekani. Tume ya Taifa ya Utangazaji nchini Nigeria siku ya Jumatano imetoza faini kampuni ya MultiChoice Nigeria na washirika wengine wa shirika la utangazaji la Uingereza naira milioni 5 sawa na dola 12,003 za Marekani kila mmoja kutokana na makala iliyotolewa na kipindi cha uchunguzi cha BBC Africa Eye iliyopewa jina la Wababe wa Kivita wa Zamfara. Mamlaka hiyo inasema kwamba makala hiyo ilionekana kutukuza hatua ya watu hao wenye silaha kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Taarifa ya Aurora Odhiambo inasomwa studioni na Florian Kaijage.
Awali BBC ilisema Africa Eye mara nyingi hushughulikia mambo yenye utata na magumu, na kuongeza kwamba makala hiyo ina maslahi makubwa kwa umma na kwamba itatetea uandishi wake wa habari. Lakini mamlaka ya Nigeria yenyewe imetaka vyombo vya habari kutokiuka sheria na kanuni za utangazaji za Nigeria. Mdhibiti huyo alisema makala hiyo ilitukuza hatua za watu hao wenye silaha kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Pia imekitoza faini kituo cha runinga cha ndani cha Trust TV kiasi hicho cha fedha, yaani zaidi ya dola za Marekani 12,000 kwa ripoti yake kuhusu magenge ya uhalifu. Vyombo vyote vimetakiwa kulipa faini hiyo kufikia Agosti 30 mwaka huu.
Mwandishi wa habari ameuawa katika jimbo la Guanajuato nchini Mexico na kufanya idadi ya waandishi wa habari waliouawa nchini humo mwaka huu kufikia 13. Ernesto Mendez aliuawa kwa kupigwa risasi pamoja na watu wengine wawili wakati watu wenye silaha walipovamia baa aliyokuwa akimiliki Jumanne jioni. Bwana Mendez ambaye alikuwa akiendesha tovuti ya habari ya Tuvos inasemekana alipokea vitisho siku za nyuma kuhusiana na kazi yake. Na upinzani nchini Senegal umetaka kubatilishwa kwa matokeo rasmi ya ubunge katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Tume ya uchaguzi inatarajiwa kutoa tangazo rasmi leo Alhamisi, lakini kiongozi wa muungano wa upinzani anasema kufutwa kwa matokeo hayo kutatoa muda kubaini kasoro. Afisa mwingine wa muungano huo alitaja madai ya udanganyifu katika vituo vya kupigia kura katika mikoa ya kaskazini. Siku ya Jumatatu, muungano wa upinzani na wa chama tawala cha Rais Macky Sall ulidai kushinda katika uchaguzi huo. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Redio Kwizera huko Ngara, visiwani Zanzibar ni Zenji FM, na nchini Kenya ni Pamoja FM, Redio Beni huko mashariki mwa DRC. Vilevile yako kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili. Karibu tena, uko nami Martha Saranga nikiwa Nairobi na mwenzangu Ann Ngugi akiwa maeneo ya Mlima Kenya, atakujia kwa mengi zaidi hapo baadaye. China inajiandaa kwa mazoezi makali ya kijeshi katika eneo la bahari linaloizunguka Taiwan kufuatia ziara rasmi fupi ya spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi iliyoikasirisha China. Pelosi ambaye ni afisa wa ngazi ya juu kabisa wa Marekani kutembelea kisiwa hicho ndani ya kipindi cha miaka 25 ameondoka Taiwan na kuelekea Korea Kusini huku akisisitiza kuunga mkono demokrasia ya Taiwan. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Bi Nancy Pelosi sasa amewasili Korea Kusini ambapo atakutana na spika wa bunge la kitaifa Kim Jin-pyo. Wanatarajiwa kujadili Korea Kaskazini, usalama katika eneo la Indo-Pacific pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Tsai Ing-wen alimwambia tishio la kijeshi linaloikabili Taiwan lilikuwa linaongezeka, lakini Taiwan haitarudi nyuma. China ambayo inadai kisiwa hicho kama eneo lake imejibu ziara ya Bi Pelosi kwa kutangaza siku 3 za mazoezi ya kijeshi karibu na pwani yake kuanzia Alhamisi. Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameishtumu Washington kwa kujaribu kuzua hali ya wasiwasi katika eneo hilo.
Думаю, что, конечно, недооценивать уровень напряженности, который был спровоцирован визитом в регионе, нельзя.
Nadhani kiwango cha mvutano uliochochewa na ziara hii mkoani hapa hakipaswi kuchukuliwa kwa mzaha. Huu ni uchochezi mtupu.
Это самая чистая провокация, какая-то не направленная линия на поддержку эфемерной свободы демократии, это чистая провокация.
Hii si siasa fulani inayolenga kuunga mkono uhuru wa kitambo wa kidemokrasia, bali ni uchochezi mtupu. Tuna hakika kwamba malengo ya mambo ya nje hayafai na hayawezi kufikiwa kwa hatua hizo za uchochezi.
Не нужно подобные шаги называть своими, достигаться такими провокационными шагами.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Hua Chunying amesema Washington na Taipei walichagua kupuuza onyo la Beijing na sasa watalazimika kukabiliana na matokeo.
Jeshi la China kufanya mazoezi ya kijeshi katika bahari karibu na Taiwan ni hatua ya lazima na ya haki ili kulinda na kudhibiti mamlaka ya kitaifa ama uadilifu wa ardhi, kukabiliana na hatua kuu za uchochezi za baadhi ya wanasiasa wa Marekani na vikosi vya eneo linalojitawala la Taiwan.
Akizungumza na BBC, msemaji wa baraza la usalama wa kitaifa la Marekani John Kirby ameitaka Beijing kutozidisha mvutano.
We're certainly watching this as closely as we can.
Kwa hakika tunalitazama hili kwa karibu kadiri tuwezavyo.
We don't want to see the United States is not going to participate in the saber rattling.
Tumeweka wazi kuwa hatutaki kuona mvutano wowote ukiongezeka, kwamba Marekani haitashiriki katika mchezo wa kurushiana cheche za maneno, lakini kile tulichosema pia ni kwamba hatutatishika na vitisho.
We also said is we're not going to be intimidated by the threats. There's no reason. We also said is we're not going to be intimidated by the threats.
Nam, ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Wawakilishi wa viongozi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamekutana mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kujadili namna nchi zao 16 zinavyoweza kuendeleza viwanda. DRC inahitaji dola za Marekani bilioni 55 kuendeleza sekta ya viwanda ambayo kwa sasa ni duni kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa umeme na miundombinu. Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa amezungumza na waziri wa viwanda wa DRC Julien Paluku ambaye kwanza anaeleza lengo kubwa la mkutano huo.
Tangu uhuru wa manchi za Afrika tunaendelea kutosha vitu nje na haitusaidie sisi kwanza kupana kazi kwa Wanaafrika, pia haisaidie kwa uchumi wa nchi za Afrika. Hiyo wiki ambayo tumeiandaa hapa Kinshasa itaweza kufuatiliwa na mkutano wa mawaziri, na kisha mkutano wa mawaziri kutakuwa pia mkutano wa wakuu viongozi wa nchi zote 16 za SADC za kuweza kusaidia industrialization iweze kuwa ni politics ya kila nchi katika ya SADC.
Kongo inasemekana kama ni nchi ambayo kuna vita, na leo mna huu mradi wa kufanya kuzalikue viwanda vingi. Kuna ukosefu wa usalama na wawekezaji wanaogopa hata kuja Kongo.
Kwanza kwa sababu watu hawajui ukubwa wa Kongo. Kwa hiyo ujumbe tunaotoa ni kwamba government inaendelea kutafuta suluhisho kwa mambo ambayo yanapitika katika jimbo la Nord Kivu, lakini haiwezi kaogopesha yule ambaye anataka anapenda fike nchini Kongo, kwa sababu hapa Kinshasa, Katanga, Kasai, huko Banana, huko Matadi tuanze. Alafu wale ambao wanafanya vita wakati wataona ya kwamba sisi fasi ambazo tumeanza miradi tumeweza kuleta maendeleo ya kusaidia wananchi, na wao watatufata.
Sekta gani kabisa mtangazia zaidi? Chakula kwanza, DRC tunatoka chakula toka ugenini.
Sekta ni nyingi. DRC ni nchi ya sekta zote, lakini priority zetu ni mlimo, Pamoja na dawa.
Labda na ujumbe wako binafsi ambao
Tunapendelea kutoa ujumbe kwa ulimwengu mzima ya kwamba Kongo sasa ni nchi ambayo inatarajia kupokea watu wote ili tuanze pamoja ujenzi wa Kongo, ujenzi wa Afrika, kwa sababu mali tunayo, vitu tunavyo, ujuzi tunao, lakini kuna watu ambao wana fedha hawana nafasi ya kuweza kuzitumikisha. Sisi Kongo vitu tunavyo, tuko tayari.
Ni Julien Paluku.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Martha Saranga nikiwa studio zetu za Dar es Salaam.
Katika Dira ya Dunia hii leo,
Batoshe ile rebellion yenye banatutilia huku. Tunapenda tuishi kwa amani na majirani wetu, me habapende amani, ndio tunasirika.
Kwa sababu ni sisi ambao tunapaswa gomboa nchi letu. Kama armée yetu inashindwa, tunapaswa kuwa nyuma yao ya kuwaforce ili tupate amani katika Kongo letu.
Raia mashariki mwa Kongo waandamana kulalamikia kudorora kwa usalama katika wilaya ya Rutshuru ambapo mapigano yamesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao.
mazungumzo ya amani yanayolenga kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia yaendelea nchini Afrika Kusini.
Idadi ya vifo vilivyotokana na mashambulio ya Jumamosi mjini Mogadishu, Somalia yaongezeka na kufikia watu 120.
Na Rais Samia Suluhu Hassan atangaza Tanzania ina jumla ya watu milioni 61.7. Je, takwimu hiyo ina maana gani kwa maendeleo ya taifa?
Idadi yetu wanawake 31,687,990. Idadi ya wanaume wetu Tanzania ni 30,053,130.
Viwanjani, Gunners warejea kileleni kwa kishindo huku Liverpool wakiendelea kuzama.
Baada ya Sadio Mane kuondoka, hakufanya usajili ambao unastahili kuziba pengo lake.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Msomaji ni Skola Kisanga. Urusi kwa mara nyingine imelenga miundombinu ya nishati ya Ukraine katika wimbi la mashambulizi ya makombora kote nchini humo na kusababisha idadi kubwa ya raia kukosa umeme na maji. Meya wa Kiev alisema wakazi 4 kati ya 5 wa mji mkuu hawana maji ya kutosha. Eneo kubwa la Kiev limeathirika sambamba na majimbo jirani ya Cherkasy, Dnipropetrovsk, Kharkiv kaskazini mashariki, Zaporizhia kusini na Chernivtsi huko magharibi. Wa Ukraine wanasema Urusi ilifyatua zaidi ya makombora 50 ya meli, lakini ikadai kudungua meli ya makombora hayo. Yuriy Sak ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine.
The damage today is, of course, quite significant.
Uharibifu leo bila shaka ni mkubwa sana.
Over the 18 different energy infrastructure objects have been struck by the Russian missiles in 10 different regions of Ukraine.
Zaidi ya vinu 18 tofauti vya miundombinu ya nishati vimeshambuliwa na makombora ya Urusi katika mikoa 10 tofauti ya Ukraine. Ni shambulio jingine kubwa la makombora na taifa la kigaidi wanalenga raia na miundombinu yetu ya nishati, kwa sababu bila shaka hawawezi kufikia maendeleo yoyote ya kijeshi kwenye uwanja wa vita, na wanajaribu kuvunja nia ya Ukraine ya kujilinda kwa kufanya mashambulizi haya ya makombora na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani.
So it was quite another massive missile strike by a terrorist state. They're targeting civilians and our energy infrastructure because, of course, they are unable to achieve any military progress on the battlefield, and they're trying to break the Ukrainian will to defend ourselves by conducting these missile strikes and drone strikes.
Maelfu ya waandamanaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaandamana katika mji wa Goma wakiishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa eneo hilo. Kinshasa imemfukuza balozi wa Rwanda ikishutumu Kigali kwa kuunga mkono waasi wa M23. Hata hivyo, Rwanda imekanusha madai hayo. Eneo la mashariki mwa Kongo limeshuhudia ongezeko la uhasama mwezi huu wakati kundi la M23 likisonga mbele kuelekea Goma. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kimewekwa katika hali ya tahadhari. Mamlaka nchini Iran inasema watu 1,000 watashtakiwa mjini Tehran kufuatia maandamano ya kupinga serikali ambayo yamedumu kwa zaidi ya wiki 6. Shirika la habari la Tasnim linasema kesi dhidi yao itasikilizwa hadharani. Tangazo hilo linakuja huku wanafunzi wakiendelea kuandamana katika vyuo vikuu kadhaa. Mazishi ya mvulana wa miaka 16 aliyeuawa Jumapili wakati wa maandamano dhidi ya serikali yanafanyika katika mji wa Pirashahir. Kijana huyo aliyetajwa kwa jina la Komar Daftar anaripotiwa kuuawa baada ya vikosi vya usalama kufyatua risasi kwa waandamanaji. Wanaharakati wanasema watoto wasiopungua 34 hadi sasa wameuawa katika ghasia hizo.
Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi pacha Jumamosi nchini Somalia imeongezeka hadi 120. Hii ni kulingana na waziri wa afya wa nchi hiyo Daktari Haji Ali Aden. Serikali ya Somalia imeunda mfuko wa kuwasaidia walioathirika na milipuko miwili ya Jumamosi katika mji mkuu wa Mogadishu. Tayari imetoa msaada wa dola milioni 1 huku kampuni mbili za kibinafsi zikiahidi kusaidia. Zaidi na Fatuma Abdallah.
Utulivu usio wa kawaida umeshuhudiwa katika eneo la Zobe ambalo lilishambuliwa siku ya Jumamosi. Barabara ambayo ilizingirwa baada ya milipuko hiyo ilifungwa tena Jumapili usiku. Majengo jirani ya biashara yaliharibiwa kutokana na athari za milipuko hiyo pacha. Baraza la mawaziri la Somalia limetangaza kuundwa kwa mfuko wa dharura ili kuweza kuwasaidia waathiriwa wa shambulio hilo. Serikali ya nchi hiyo inapanga kufanya mabadiliko makubwa ya kiusalama kufuatia shambulio baya zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu shambulio la bomu lililotegwa ndani ya lori katika eneo hilo miaka 5 iliyopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 500.
Rais wa Kenya William Ruto amesisitiza dhamira ya serikali yake kukomesha mauaji yanayofanywa na vyombo vya dola kinyume cha sheria nchini humo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kuvunja kitengo cha polisi kinachodaiwa kuhusika na visa kadhaa vya mauaji na kupotea kwa watu ambao yameongezeka katika miaka hivi karibuni. Rais Ruto ameagiza shirika la uangalizi wa polisi kuja na mpango utakaoongoza mageuzi ya polisi na kuimarisha usimamizi wa raia. Maagizo hayo yanajiri siku chache tu baada ya kukivunja kitengo maalum kinachoshutumiwa cha huduma ya polisi kama sehemu ya hatua za kubadilisha sekta ya usalama nchini humo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ushindi wa Luiz Lula da Silva katika uchaguzi wa urais nchini Brazil umekaribishwa na viongozi wengi duniani ambao wanatumaini serikali yake itafanya juhudi zaidi kulinda msitu wa Amazon. Rais huyo mteule alisema lengo lake ni kufanikisha kuzuiwa ukataji miti baada ya ongezeko kubwa la uharibifu wa misitu wakati wa muhula wa Rais Jair Bolsonaro. Norway ambayo ilisitisha ruzuku yake ya msitu kwa Brazil wakati wa utawala wa Bolsonaro ilisema inatarajiwa kufufua tena ushirikiano wake katika masuala ya hali ya hewa. Lula alipata ushindi mwembamba dhidi ya Jair Bolsonaro ambaye bado hajakubali matokeo ambayo yamempa ushindi mpinzani wake. Lula hata hivyo hakuweza kugombea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2018 kwa sababu alikuwa gerezani kwa madai ya ufisadi, lakini hukumu hiyo baadaye ilibatilishwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunasikika kupitia redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania ni Radio 1, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Kadhalika mtandaoni ni bbcswahili.com na Facebook andika BBC Swahili. Hapo utapaza sauti yako nasi tutafurahi kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Hii leo uko nami Martha Saranga nikiwa hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Habari za jioni Ron.
Nashukuru sana Martha, hali yako vipi?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana. Tuanzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo raia mjini Goma wameandamana mapema hii leo kulalamikia kudorora kwa usalama, hususan katika wilaya ya Rutshuru ambapo mapigano yamesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao. Maandamano hayo yanajiri wakati mapambano kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 wakiripotiwa huko wilayani Rutshuru mashariki mwa Kongo. Chube Ngorombi ni mwanahabari huko Goma na muda mfupi uliopita amenieleza zaidi kuhusu maandamano hayo.
Maelfu ya raia wameandamana kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Goma, wakishuka hadi mji kati, wengine wakijielekeza kwenye mpaka kati ya nchi ya Kongo na taifa jirani hili la Rwanda. Huko raia wengi wakiwa barabarani wamesema wanachoshwa na hali ya ukosefu wa usalama, wanalia na kulilia ulimwengu kufanya kila juhudi za kutokomeza haya makundi ya waasi yanayoyumbisha usalama mashariki mwa Kongo, hususan katika maeneo ya Rutshuru. Hivi na kazi hazikuendeshwa kabisa katika mji wa Goma, maduka kufungwa, biashara kuyumbishwa na magari hazikuzunguka, pikipiki kuzunguka, taa zikiwa zinawaka. Alafu hali ndio hivyo ilivyokuwa huko mji wa Goma.
Chube, waandamanaji hao wanasema nini haswa? Kilio chao ni kipi?
Kilio cha waandamanaji ni kusema ya kwamba siku nyingi wamechoshwa na haya mambo ya mauaji. Mara wanasiasa wanasema ya kwamba watatokomeza waasi, lakini inakuwa tu ni kuzungumza. Wameshirikiana na mataifa mengi kusema watatokomeza waasi, lakini hili halifanikiwi. Na hao raia walioandamana Walikuwa na haya ya kujulisha.
Tunapenda tuishi kwa amani na majirani wetu, me habapende amani, ndio tunasirika.
Tunakosa kama wapolitisi wetu wanafaa nini, kwa sababu ni sisi ambao tunapaswa gomboa nchi letu. Kama arme yetu inashindwa, tunapaswa kuwa nyuma yao ya kuwaforce ili tupate amani katika Kongo letu.
Naam, ni baadhi tu ya waandamanaji hao raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa barabarani mjini Goma. Chube, vipi mashirika ya kiraia na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi na kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo la mashariki mwa DRC, wao wanasema nini?
Mashirika ya kiraia haswa haya yanayotoa misaada yo yanasema ya kwamba kweli ukosefu wa usalama umesababisha maafa mengi, ni kwamba kuna watu sasa wanateseka na njaa, na hayo mashirika yanakosa jinsi gani kujielekeza huko kwenye watu wanaoondoka makazi yao. Na mashirika ya kiraia kama hapa mjini Goma yanasema ya kwamba kwa kweli hayatazami hata na umuhimu wa mataifa mengine kuyazunguka, maana wametatizika siku za kutosha, lakini hawatazami juhudi ya mataifa jirani kwa kuweza kuingilia kati swala hili la kutokomeza hao waasi.
Chube, vipi kuhusu serikali yenyewe? Je, wameshatoa tamko lolote kufuatia maandamano haya?
Bado hawajatamka lolote kuhusu hayo maandamano, hasa hususan huu wa jeshi. Lakini kwa upande huu wa wabunge ndio wanaozungumzia hali hii ya kusema ya kwamba ulimwengu ungetazama kilio cha wakaaji hao wa mashariki mwa Kongo huko Rutshuru, ambako kila kukicha ni hali ya ukosefu wa usalama, watu kufariki. Na hapa tuliweza kuzungumza na mbunge Elinzaani akiwa ni mchaguliwa wa maeneo hayo ya Rutshuru, akathibitisha yafuatayo.
Ingelibidi hata nchi yote mzima ya kidemokrasia ya Kongo iweze kuandamana, sababu wakazi wetu wanateseka sasa mahali ambapo walipokimbilia. Kuna wale ambao waliendea Kanyabayonga, Nyamilima, Ishasha, Bambu, na hakuna msaada yoyote ambayo imeweza kuwafikia. Wanabaki katika hali iliyokuwa mbovu zaidi, na ukiona vile vile wahuni hao wa M23 wanaendelea kukamata ingine miji na vijiji.
Chube, hali kwa sasa ikoje baada ya purukushani hiyo mchana huo wa maandamano? Hali kwa sasa ikoje mjini Goma?
Hali imerejea kuwa tulivu, lakini raia waandamanaji wamesema ya kwamba hawatakomea hapo, labda na kesho na kesho yake wanaweza kuendelesha maandamano, jambo ambalo wengine wanasema ya kwamba likiendelea na njaa basi itaweza kuwatatiza, pamoja na hao raia wengine ambao tayari wameshaingia katika mji wa Goma kuondoka makazi yao. Hivi hali tu ni ya wasiwasi, lakini kwa kusema kweli maandamano ni kwamba yametulia.
Nam ni Chube Ngorombi, mwanahabari kutoka huko Goma. Sasa Umoja wa Afrika umetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wamekuwa wakisonga mbele kuelekea mji mkuu wa jimbo hilo mashariki mwa nchi hiyo. Lakini mzozo kati ya mataifa hayo ni mbaya kiasi gani? Ili kupata majibu, awali Regina Mziwanda alizungumza na Francis Babu ambaye ni mwanasiasa mkongwe kutoka nchini Uganda anayefuatilia kwa karibu mzozo huo, pamoja na Alfred Bishundu kutoka wilayani Ngara, Kagera, Tanzania, ambaye kutokana na kuishi mpakani kwa miaka mingi ameshuhudia madhara ya vita.
Kwa kweli ni swala gumu kidogo, kwa sababu mataifa haya ni mataifa jirani na ukizingatia yote yako katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi nafikiri ni shida kidogo kwa kweli kwa ujumla wake, ukizingatia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejiunga juzi tu katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo inaleta taswira ngumu zaidi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Wapi nafasi ya jumuiya zetu ikiwemo Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa katika mzozo huu ulioko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Unajua, ukiangalia mpaka wa Kongo na Afrika Mashariki ni urefu sana, unatoka karibu na Sudani mpaka karibu na ya Tanganyika kule chini. Mizozo yenye kutoka kwa huo mpaka, hizo mizozo ndio zinaleta tabu zaidi. Sasa Kongo imejiunga kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukijiunga tutakuwa na nguvu zaidi, lakini hiyo mizozo mpaka ishe. Kama haikuisha, nchi za Afrika Mashariki haziwezi kupata amani hata kidogo.
Kwa muda mrefu kumekuwa na kunyosheana vidole, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikilalamikia Rwanda kama wanawasaidia waasi, nayo Rwanda kwa upande mwingine ikikanusha hili. Hii ina maana gani kwako Babu?
Mimi naona lazima wakae chini, watafute njia, watafute namna wanaweza kupata amani. Kwa nivyo mambo ya kupigana hayo haitasaidia kidogo. Kwanza kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, watu wenye wanatoka pale Kivu Province pale, yani wa mashariki ya Kongo, na wana vitu kama almasi na dhahabu. Hivyo vitu vyote ukiviweka pamoja, utakuta mizozo yote inaanzia hapo hapo, hakuna nafasi pengine. Sasa nasikia rais wa Kongo amesema Inaonekana diplomasia imeshindwa. Ningeomba kama inawezekana, rais wa Kongo na ama rais wote wa Afrika Mashariki, kuanzia rais wa Tanzania, rais wa Kenya, rais wa Burundi na Rwanda, Southern Sudan, watafute njia, lakini wasipigane. Kupigana haitasaidia hata kitu. Watu wamepigana miaka na miaka, ona wamepigana Afghanistan wakakimbia, walipigana Vietnam ikashindwa, wamepigana nchi nyingi sana hapa Afrika, mpaka leo Chad wanapigana hawajapata amani. Mimi naona kupigana haitasaidia, lazima watafute njia ya diplomasia ndio itaweza kumaliza hiyo mizozo.
Kwa mtazamo wako, unadhani ni njia gani ingefaa zaidi kutatua mzozo huu, ukizingatia Rwanda imetangaza mataifa haya yote mawili ni kama yanataka kuutatua mzozo huu kijeshi?
Kijeshi zaidi haiwezi kusaidia. Namna bora zaidi ya kuondoa mzozo huu, namna gani zaidi ya kupambana katika kuondoa mzozo huu, vinginevyo tutarudi mwaka 94 ya Rwanda na Burundi, yale yaliyotokea wakati ule, lakini hatutaki kurudi kule. Nadhani zaidi zaidi ni kwamba wakuu wa nchi zote hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wakae chini waone namna gani ya kutatua mzozo huu unaotokota. Nafikiri inaweza kutusaidia zaidi katika kutatua suala hili la Rwanda na DRC.
Pamoja na kwamba wewe ni mwananchi wa kawaida, lakini umekuwa mfuatiliaji wa siasa za kikanda na kimataifa, unazungumziaje jitihada ambazo zimekwisha chukuliwa mpaka kufikia sasa?
Wamefanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona kuna vikosi vya MONUSCO, lakini vile vile kumekuwepo na jitihada za ukanda wa Afrika Mashariki zimepiga hodi huko, lakini vile vile kumekuwepo na jitihada vile vile za SADC kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika Mashariki. Nafikiri jitihada kubwa ambazo zinatakiwa kufanywa zinatakiwa zifanywe kutoka katika mataifa husika yenyewe, kwa maana ya Rwanda, lakini halikadhalika kwa maana ya DRC, kwamba wakae chini kushirikisha balozi zao kwa ujumla wao, kwamba watatue mzozo huu kwa undugu zaidi.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu jioni hii, raia mashariki mwa Kongo wameandamana hii leo kulalamikia kudorora kwa usalama katika wilaya ya Rutshuru ambapo mapigano yamesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao. Na mazungumzo ya amani yanayolenga kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia yanaendelea nchini Afrika Kusini. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC yanakujia moja kwa moja. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Asante sana Ganya Chiraba, unasema unategea masikio matangazo haya kutoka Bujumbura, Burundi. Dieudonné Biaru unatupata 5 kwa 5 ukiwa Mangwa, Uvira, DRC. Lakini Nicholas Godfrey Kayago ukiwa Kibwiga, Buhigwe, Manyovu, Tanzania, unasema Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi waungane kutafuta anayefadhili silaha hili kundi la M23 huko mashariki mwa Kongo, kwani bila hivyo mambo yatakuwa magumu. Endelea kutuandikia ujumbe wako msikilizaji katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mazungumzo ya amani yanayolenga kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia yameendelea nchini Afrika Kusini. Mazungumzo haya yaliyosubiriwa kwa muda mrefu na kuwezeshwa na Umoja wa Afrika yanakuwa jaribio la kwanza rasmi la kurejesha amani katika taifa hilo. Mazungumzo haya yanaendelea nchini Afrika Kusini wakati Ijumaa hii mzozo huo utafikisha miaka miwili. Kwa makumi ya maelfu ya Waethiopia wanaoishi Afrika Kusini, vita vimekuwa mzigo mzito wa kihisia.
My heart is not at peace. I'm really worried about my country.
Moyo wangu hauna amani, nina wasiwasi sana kuhusu nchi yangu.
People are dying everywhere. There's no peace.
Watu wanafariki kila mahali, vijana wanauawa, wanawake wanabakwa, watoto wanauawa.
Young people dying and young people dying and women being raped, children being killed.
Linanisumbua sana kwa kweli.
That disturbs me the most.
Shida ni kubwa zaidi kwa wale ambao wana familia huko Tigray, ambapo kwa zaidi ya mwaka mmoja njia za mawasiliano zimekatika na mapigano mapya yamesababisha hali mbaya ya kibinadamu.
I'm a Tigrayan Ethiopian, and I feel that when even I eat and see some leftovers in my dish, I feel guilty that because my family back at home are just sleeping without food, they are sleeping without medicine, they are totally sealed off from the entire world.
Mimi ni Mtigrinya, Mtigrinya wa Ethiopia, na kila ninapokula chakula na nikakibakisha kwenye sahani, ninahisi kama nimefanya makosa, sababu familia yangu nyumbani inalala njaa, hawana dawa, wamefungwa kabisa kutoka ulimwenguni. Ninajilaumu na ninasumbuliwa sana, inatia uchungu sana.
So I feel guilty and I feel devastated. It's very painful.
Wananchi wa hapa wanaelezea matumaini yao kwamba mazungumzo hayo yataweka misingi ya amani kwa nchi yao inayopitia kipindi kigumu. Lakini je, mazungumzo huko Afrika Kusini yamefikia wapi? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Sam Murunga wa BBC Monitoring.
Ni vigumu kujua hali timamu ya vile mazungumzo yanaendelea, lakini tu ikawa ni leo tumepokea ripoti kwenye vyombo vya habari kule Afrika Kusini ambazo zinasema kwamba mazungumzo hayo yataendelea licha ya kusemekana kwamba mazungumzo yangeisha hapo jana, wakisema kwamba mazungumzo yataendelea hivi leo, na vyombo hivyo vya habari pia vikasema kwamba havina uhakika ni kwa muda gani mazungumzo yataendelea.
Naam, imekuwa ni karibu juma zima la mazungumzo. Pengine tunafahamu nini kuhusiana na mazungumzo haya na yalipofikia?
Kufikia sasa lile ambalo tumepokea tu kutoka kwa vyombo vya habari kule Afrika ya Kusini kwamba kumekuwa na fununu au matumaini ya kwamba huenda pande hizo mbili zikakubaliana ama zikafikia mkataba wa kusitisha mapigano. Hilo tu ndio jambo kubwa ambalo tumesikia kidogo vyombo vya habari kule Afrika Kusini vikitaja, lakini kufikia sasa upande ule wa Umoja wa Mataifa ambayo unaendesha mazungumzo haya na vilevile pande hizi mbili ambazo zinahusiana hazijaongelea jambo hilo au jambo lolote kuhusiana na mazungumzo.
Pengine Sam, ni kipi ambacho kimesababisha mazungumzo haya kuchukua siku nyingi hivi?
Kwa maoni yangu jambo kubwa ambalo kidogo limefanya mazungumzo yakaendelea kwa muda mrefu ni ukumbuke kwamba kwa muda wa miaka sasa zaidi ya miaka miwili, pande hizi mbili ambazo zinapigana kule Tigray, kumekuwa na uhasama mkubwa kati ya pande hizo mbili, na kuna mambo tu makubwa ambayo kidogo pande hizo hazijakubaliana ama huenda ikawa ni vigumu kukubaliana kwa mambo hayo. La msingi kusitisha mapigano. Ukumbuke kwamba Ethiopia ilisema ni kwamba ni waasi ambao walifaa kulaumiwa kwa mapigano ambayo yanaendelea hivi sasa ambayo yalianza mwezi wa Agosti. La pili, upande ule wa waasi ukasema kwamba vikosi vya kijeshi vya nchi jirani ya Eritrea vinahusika kwa mapigano haya, na wakasema kwamba ndiposa mazungumzo yaendelee lazima wanajeshi wa Eritrea waondoke kule Ethiopia, ambalo ni kidogo litakuwa ni sharti ngumu kwa serikali ya Ethiopia kukubaliana nalo kwa hivi sasa.
Pengine hali ya Ethiopia kwa sasa iko vipi? Mapigano bado yanashuhudiwa ama ni nini hasa kinaendelea?
Hakujakuwa na ripoti nyingi kutoka kwenye nchi hii ya Ethiopia ama kutoka kwenye lile eneo ambalo kunapigana kule kaskazini mwa Ethiopia, lakini kwa kulingana na zile ripoti ambazo tumeona ni kwamba pande hizo mbili zinaendelea kupigana au uhasama unaendelea. Na hivi leo asubuhi upande wa waasi ulikuwa unasema kwamba ulikuwa umeweza kutawanya wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea ambao walijaribu kuingia kwenye maeneo ambayo waasi bado wanashikilia, na hilo linanifanya nifikirie kwamba huenda mapigano yanaendelea, ingawa vyombo vya habari havijapatiwa ripoti za mapigano hayo.
Na pengine hadi wakati huu kuna taarifa yoyote kutoka kwa mamlaka yoyote kati ya pande hizi zinazohusika na mazungumzo?
Kufikia sasa hatujasikia jambo lolote kutoka upande ule wa Umoja wa Afrika ambao unaongoza mazungumzo haya, lakini kidogo tu hapo Jumamosi kukawa na fununu kutoka kwa waziri mkuu wa Ethiopia, ambapo alikuwa akiwa kule Ethiopia tu alikuwa anazuru nchi kwenye jimbo hili la Oromia, akawa akisema kwamba Ethiopia kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa nchi za kigeni kujaribu kulazimisha Ethiopia kukubaliana na masharti yao ili kusitiza mapigano, lakini hakusema kwa undani ni shurutisho hizo zimetoka kwa nchi gani na ni mambo yapi ambayo yametolewa ama matakwa yapi yametolewa kwenye kushurutishwa huko. Sasa inaweza sema kidogo alikuwa tu amejaribu kutoa fununu ya kwamba huenda kuna shurutisho kwenye nchi hiyo kujaribu kusitiza mapigano, lakini hakusema kwa undani ni nani haswa anashurutisha Ethiopia na vilevile ni masharti yapi ambayo nchi hiyo imepatiwa.
Ni Sam Murunga huyo mwanahabari wa BBC Monitoring akiongea na mwenzangu Martha Saranga. Idadi ya vifo vilivyotokana na mashambulio ya Jumamosi mjini Mogadishu, Somalia imeongezeka na kufikia watu 120. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa afya wa Somalia, Dr. Haji Ali Aden. Serikali ya Somalia imeunda mfuko wa kuchangia waathiriwa wa mashambulio hayo, huku serikali ikitenga dola milioni 1 na mashirika mengine binafsi yakiahidi kusaidia mfuko huo wa waathiriwa. Mwanahabari wa BBC Richard Kagoe amekuwa akifuatilia taarifa hiyo mchana wote na muda mfupi uliopita amenieleza zaidi kuhusu shambulio hilo.
Idadi wale walifariki kwa sasa imefika 120. Hiyo ni taarifa tumepokea kutoka kwa waziri wa afya ya hivi sasa, na wale wamejeruhiwa bado imefika 300, lakini pengine ni zaidi, lakini hatujaweza kupata haswa taarifa wale pengine kama kuna wengine wameongezeka, lakini hiyo pengine ndio ni kama vile ilivyo kwa sasa. Hivi sasa tuko na shughuli, watu wamejitolea sana kwa sababu shule zimefungwa, kuanzia shule za msingi, za upili na hata mpaka vyuo, kwa sababu kila mtu ameambia lazima ashughulike, waalimu na wanafunzi, katika kuchangia pengine ile kutoa damu, kwa sababu kuna watu wengi sana walijeruhiwa, ndio kwa maana watu wengi sana wameambiwa wajitolee waende kwa hospitali tofauti tofauti. Na kwa zile picha nimeona kuna mavijana wengi sana wamejitolea na pengine wameweza kutoa hata pengine kujitokeza na kuelekea katika hospitali tofauti tofauti.
Naam, labda Kagoe, mpaka sasa shughuli gani inayoendelea pale? Kwa sababu picha ambazo tunaziona ni za majumba yaliyoporomoka, vifusi vimetapakaa. Shughuli gani inaendelea katika eneo la tukio
Kwa kuanzia Jumapili jana usiku, barabara iliweza kufunguliwa, hasa ile barabara ya Zobe. Hapo ndio ile tukio ilitokea katika ile ofisi za Wizara ya Elimu. Jana usiku ikafunguliwa, shughuli ni kama imeshaanza kurejea polepole, lakini bado kuna hali ya wasiwasi, lakini barabara zimefunguliwa, magari kama zile bajaj, zile ziko na miguu tatu zinaendelea kufanya kazi. Tumeona wale pengine walikuwa wakimiliki zile nyumba zilizo poromoka wakifika pale, pengine wale walikuwa wanafanya kama shughuli zao za biashara, wakiweza kukagua, kuangalia pengine ni nini wanaweza okoa kutoka mahala pale. Hiyo ndio vile mambo iko, na ile eneo la Zobe imefunguliwa, na hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa.
mpaka sasa? Je, kuna kundi lolote ambalo limejitokeza na kudai kwamba wao ndio waliotekeleza shambulizi hili ambalo linaonekana kuwa baya sana nchini Somalia?
Hapo awali Jumapili kuamkia asubuhi, kuna mtandao fulani kwamba ilisema ile kikundi ya Al-Shabaab waliweza kusema wao ndio wale waliotekeleza ile mashambulizi. Hatujasikia kutoka kwao, sio kama kawaida, kwa sababu kwa sasa tungekuwa tumepata taarifa nyingi, kwa sababu wao wanatumia mtandao kuweza kusambaza ujumbe, na hatujasikia kutoka ile wakati tuliweza kuona ile ujumbe iliyoko katika mtandao ule.
Serikali kuu ya Rais Sheikh Hassan inasema inafanya nini sasa baada ya tukio hili? Na je, wametoa tamko lolote kuhusiana na tukio hili na kusema hatua ambazo wamechukua za haraka?
Kuna mkutano imefanyika na imeweza kukamilika kama masaa 2 hivi imepita, na ilikuwa ikiongozwa na Rais Sheikh Hassan Mohamud, na ile walikuwa wakizungumza na kijadiliana vile wataweza kukumbana na ugaidi nchini Somalia. Kwa sasa wamesema kwamba wataweza kufanya mabadiliko katika sekta ya usalama, lakini hakuweza kutufafanulia haswa pengine ni mabadiliko ipi wataweza kutekeleza pale, lakini wamesema, wamegusia tu wakisema kuna mabadiliko itafanyika na kwamba wataendelea na shughuli yao kukabiliana na, wamegusia tu wakisema kuna mabadiliko itafanyika na kwamba wataendelea na shughuli yao kukabiliana na Al-Shabaab katika maeneo ya kusini na katikati mwa Al-Shabaab katika maeneo ya kusini na katikati mwa Somalia.
Nam ni Richard Kagoe huyo ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na kama alivyozungumza na mwenzangu Roncliffe Odit. Sasa moja kwa moja tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana.
Naam, nianze na mechi za kuwania tiketi ya fainali za kombe la Afrika kwa timu za vijana walio chini ya umri wa miaka 23, fainali zitakazopigwa nchini Morocco mwakani. Rwanda iliondolewa na Mali mechi ya marudio iliyopigwa mjini Bamako. Mali ilishinda bao 1-0, ilhali katika mechi ya mkondo wa kwanza timu mbili zilitoka sare 1-1. Vilevile Tanzania iliondolewa na Nigeria baada ya kutoka sare ya bao 1 katika mechi ya mkondo wa kwanza. Jumamosi Tanzania ilikubali kichapo cha 2-0 nchini Nigeria. DRC jana ilicheza na Algeria. Algeria wakapata ushindi wa 3-1, lakini DRC watasonga mbele kutokana na ushindi wa mabao 4-1 waliopata katika mechi ya mkondo wa kwanza. Kwengineko, England, Arsenal irejea kutoka kwa kipigo cha ligi Europa Alhamisi kwa PSV Eindhoven na kurejea kileleni mwa jedwali la ligi ya Premier kwa ushindi mnono dhidi ya Nottingham Forest mabao 5-0 jana kwenye dimba la Emirates. Gabriel Martinelli alifungia Gunners kwa kichwa mapema kabla ya Mwingereza Bukayo Saka ambaye alitoa pasi ya bao la kwanza kulazimika kutoka nje.